EATV tumezungumza na mashuhuda wa ajali hii na kueleza namna ilivyotokea, huku wakishauri namna bora ya kuepuka ajali hizo, na wamedai ajali hizo zinaacha makovu si tu kwa familia bali kwa jamii na hata taifa kwa ujumla.
Sisi tulivyofika pale ndio hivyo, tumekuta kweli ajali ilikuwa ni ajali moja mbaya sana. Basi ndio hivyo tukawa tumelichukulia ile nani pale kumpeleka mwili mochwari, baadaye tukachukua chombo chake cha usalama cha usafiri kile tukakipeleka sehemu salama kituoni. Basi ndio baadaye tukaendelea na jambo la msiba. Kwa tukio kweli la sasa hivi ilivyokuwa imezoeleka, huwa ni bodaboda huwa ndio wanaonekanaga wasababishaji sana wa ajali. Lakini kwa sababu wale watu sisi tulikuwaona toka asubuhi, kwa sababu ilikuwa gari zile ziko gereji, na kwamba walivyokuwa wamepiga rangi wakawa wanataka wauze jina lao kwamba wamepiga rangi nzuri. Tulikuwa tunawaona sana miendo wanaopita nao hapa kijiweni.
Msiba unaotokana na ajali ni msiba wa nchi nzima. Taifa linaathirika na sisi wanafamilia tunaathirika, na wala tusimlaumu mtu yoyote. Hakuna bodaboda, hata sisi watembea kwa miguu pia tuna shida.
Wema wake, maana alikuwa anasaidia watu. Kumkuta labda kama mtu anatoka labda shambani, yuko kwa miguu, anakupakia, anakuleta mjini.
Shehe wa wilaya ya Kiteto Omar Fumito akizungumza kwenye msiba huo anasema, huku Maalim Said Salim Mrumbi akiwataka dereva bodaboda kuchukua tahadhari.
Nashukuru. Mtu akishuka tu popote pale, ambia wewe chukua boda, hapo mpe simu boda nimuelekeze. Unakwenda mpaka pale unapofika. Kwa hiyo ifanyeni huduma, lakini kwenye huduma kuweni wacha Mungu. Sallu ala nabii. Usimnyanyase mtu, usimsimange mtu, usimdhalilishe mtu, kwa sababu ni huduma. Kubali wewe kudhalilishwa.
Na tahadhari barabarani. Na jingine kwenye tahadhari ya barabara ni kwamba tayari tumia akili yako uliyokuwa nayo. Tusiwe na akili nyingine ya kuongeza. Akili nyingine ya kuongeza, nafikiri mnajua. Kuwa na akili mbili. Sasa wakati mwingine hii zinasababisha hata ajali. Toka jana tulishasema.
Taarifa za uhakika ni kwamba mtu mmoja ambaye hakujulikana jina mapema na ambaye alipakiwa kwenye pikipiki hiyo amenusurika kifo, huku waliokuwa ndani ya gari hilo dogo lililogongana na pikipiki hiyo walipona, akiwemo dereva na ambaye hajafahamika jina aliyejisalimisha kituo cha polisi Kibaya na watoto wawili waliokuwa kwenye gari hilo.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.